Usajili wa Andy Boyeli Young Africans hauna utofauti na usajili wa mlinzi ambaye amesajiliwa kwenye klabu ya soka ya Simba kwa maana ya mlinzi wao mpya huyo ambaye ametoka Afrika ya Kusini na watu kama vile wanambeza hivi, yes, Rushine De Reuck, kwa sababu ukiangalia yani sajili hizo mbili, yani Yanga kumsajili Andy Boyeli hakuna tofauti na Simba kumsajili Rushine De Reuck, kwa sababu ukiangalia kati ya msimu ambao Andy Boyeli alionyesha kwamba alikuwa unstoppable, utasema ni kwenye msimu wa 2023 huko ambako kwenye ligi ya Zambia alifanikiwa kuibuka kama top scorer, si ndio?
Naam. Rushine De Reuck. Naam.
Ndio msimu ambao alikuwa na msimu bora zaidi, lakini baada ya hapo mambo hayajaenda kwenye mstari ule ambao tulikuwa tunautarajia, au unaweza ukasema hivyo.
Naam.
The same kwa Simba kwenda kumsajili Rushine De Reuck ni kwamba walimsajili kwenye nyakati ambazo haonekani kuwa bora, lakini msimu wake bora ni kwenye mwaka 2022 23 huku wakati akiwa anacheza tunasema Masberg huku akaonekana hadi kuja Mamelodi Sundowns wakaenda kumsajili. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao unakuja kwenye wakati ambao ukitazama prime time yao au nyakati ambazo walifanya maajabu tayari ziko nyuma yao sana, si ndio? Kwa hiyo inawezekana tukawaimba kwa kuangalia historia yao au rekodi zao za huku nyuma, lakini je, ndo kitu alichonacho hivi sasa?
Records. Naam.
Kwa hiyo mimi kwangu binafsi nitamshangaa sana shabiki au mwanamichezo au mwanasoka ambaye anabeza usajili wa Rushine De Reuck alafu wakati huo pia anasifia na kupongeza usajili wa Andy Boyeli.
Anasifia.
Mimi nitamuona na matatizo kwenye sehemu moja ama nyingine, sio? Yanielewa? Kwa maana kwamba kama ni kipimo ambacho alitumia kumpimia Rushine De Reuck, ndio hicho hicho angekuja akitumia kwa Andy Boyeli, kingekuja kutupatia picha ambayo inaweza ikawa na ulingano. Sasa nitarudi kwenye kumtazama striker mwenyewe kwa maana ya Andy Boyeli.
Naam.
Mimi kwangu huyu kwanza siwezi kumweka kwenye mizani ya washambuliaji tishio. Sio, yanielewa? Siwezi kumweka kwenye mizani ya washambuliaji tishio, hususan kwenye nyakati hizi.
Unamweka kwenye ni
Kwangu mimi ni mshambuliaji wa daraja la kawaida kwa kuangalia kile ambacho kipo currently, tuelewane hapo, kwa maana kwamba kuangalia current form na display yake, kwangu ni mshambuliaji wa kawaida.
la kawaida. Naam.
Nimeona sehemu nyingi sana watu wanazungumza amecheza dakika 1300, mabao 6, sio namba ndogo na vitu vingine kama hivyo, si ndio? Lakini nitakwambia hiki kitu ambacho Yasin Majengo watu wengi hawakisemi. Ukimtazama Andy Boyeli kwenye kikosi ambacho ametoka Sekhukhune United Football Club, si ndio?
Naam, naam.
Ni kikosi ambacho kwenye michezo takriban 20 iliyopita ya kwanza wakati ligi inaanza ameanza michezo 19.
Bwana Andy Boyeli michezo 19.
Yes. Yaani michezo 20 ya kwanza ya klabu ya Sekhukhune.